إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وبعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana, rehma na amani zimiminikie kwa wingi bwana wetu, kipenzi chetu, kiongozi wetu, mlezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu taala, ndugu wapendwa, napenda tuzungumze maafa ya hasad kwa vijana, na miongoni mwa asbab zilizopelekea kuifanya mada hii teule ndani ya khutba ya leo, kwanza ni namna gani vijana wengi wa Kiislamu wanavyopoteza vision, wanavyopoteza mustakbal wao, wanavyoharibikiwa na future yao. Sababu ya pili, takwimu za malezi za mwaka wa 2021 meladia zinasema ya kwamba kati ya vijana 100 wa Kiislamu ni vijana 9 pekee ndio wanaojifahamu. Ina maana vijana wapo hawamo tu. Ina maana future ya vijana ipo kwenye hatari. Ina maana mustakbal wa vijana ni kama umewekwa rehani. Na miongoni mwa sababu msingi zinazopelekea wingi wa vijana kupotea, kuharibikiwa, kupomokewa na mustakbal wao ni swala zima la hasad. Na kwa bahati mbaya 90% za vijana waliohusudika hata kamwe wao hawajijui, hawajitambui. Ahbabi alkiram, Unapowataja vijana na maafa ya hasadi yanavyowapiga kila kukicha, ni lazima ueleze mashimo vilivyokoseka, hatimaye tukawapata vijana wa kileo, namna walivyodorora kimawazo, namna walivyopotea kifikra, namna walivyokosa ladha na hamu ya maisha. Hii leo ukiwatafuta vijana wa Kiislamu kwenye mgoka, mstari wa mbele. Ukiwatafuta vijana wa Kiislamu kwenye bangi, mstari wa mbele. Ukitafuta vijana wa Kiislamu kwenye uteja, mstari wa mbele. Ukitafuta vijana wa Islamu kwenye kabakaba, katafunua piga ua na vipanga, ndio usiulize, wanaongoza kabisa. Inakuwa ni ajabu siku hizi umpate kijana anaswalisha, ni ajabu, ajabu kubwa, haswa miaka 15, 16, 17 anaswalisha. Tuangalie misikiti ya Mombasa tu. Hizi ni isharat zinazotuambia sisi ya kwamba tatizo lipo, na kama hatutojenga fahamu kulishughulikia, basi miaka ya mbele ndiyo itakuwa balaa belua zaidi. Unapoizungumzia hasadi, kunafunguka milango ya kuzungumzia kijicho na uchawi. Haya matatu na mengineyo ni miongoni mwa maradhi ya nyoyo ambayo kwamba inawasibu Waislamu wengi hivi sasa, kiasi cha kwamba hasadi na kijicho inaweza kutuka na kureact kwa aliyesibika na maradhi haya hata kabla hajafika ujanani. Lakini uchawi unaweza kumsibu mtoto akiwa tumboni mwa mamake, na athari na madhara yake yasionekaniwe mpaka atakapobaleghe ama kuvunja ungo. Ndio mmoja wa sahibu alhikma anaieleza hasad bil ikhtisari, anasema hiya tamanna zawal ni'mat ala sahibiha, ni kule kutamani kuondoka neema ya nduguye. Na Alhafidh Ibn Hajari naye akaeleza alainu, kijicho, akasema nadhurun bistihsani mashub bihasadin min khabithi tabai yahsulu lilmanzuri minhu dharar. Kijicho ni tizamo, ni tizamo lililopambika kwa maovu yaliyoasilika na hasadi, yenye kuchefua uhalisia wa mtu pindi mtizamwa anapofikwa na madhara. Waqala al-Azhari, Azhari akasema kueleza uchawi, anasema aslu sihiri sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairi, asili ya uchawi ni kukibadilisha kitu kwa uhakika wake kuelekea kwa hali nyingine. Iweje kijana ni hafidhul Quran, Amehifadhishwa Qur'ani akiwa mdogo, mara ghafla bin mvua anapomoka, anakuwa ni kijana wa maskani tu wa rosto noma, mvuta bangi. Inakuwaje kijana amepata malezi mazuri kwa wazazi wake, kachungwa huyu, kaangaliwa huyu, kahudumiwa huyu, huduma mbalimbali za kiujana na kiutoto kukua, lakini mara ghafla bin vu anakata masomo, anaungana na magengi mabaya, naye anakuwa muuni. Hivi ni mbinu gani inatumika ambayo kwamba inawabadilisha vijana ghafla tu? Hata baadhi yao walioonekaniwa ni wapole, wastaarabu, watiifu madarasa, lakini mara wanabadilika tu, wanakuwa wasumbufu, wanakuwa waharibifu, hata majirani na watu mitaani kuwaona hawataki. Inakuwaje hali hii? Naomba ahbabi alkiram, munipene masikio yenu ya nyoyo kwa makini zaidi. Enzi zetu za sasa, imani za Waislamu ziko chache sana nyoyoni mwao. Imani za Waislamu ni ndogo sana vifuani mwao. Imani za Waislamu zimetoweka pakubwa miongoni mwao, na imani ikishaondoka ndani ya moyo mwa Muislamu, basi maradhi yanaingia. Na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, almu'minu yakhbitu walfasiq au almunafiq yahsudu. Mu'min anatamani, lakini fasiq, mtu aliyepotea au munafiq, anahusudu. Kwa hiyo al-imanu walhasadu hiya shay'an la yunasiban, imani na hasadi ni vitu viwili visivyonasibiana, na ndio tumejikuta pasi na kujikuta tunawabomoa kila kukicha vijana wetu pasi na sisi kujua au hata baadhi yetu kukusudia. Mmoja wa makari wazuri sana Mombasa, siku hiyo ananisimulia, asema yuko mmoja wa dada zangu wa kifamilia kaolewa na Mjerumani, yeye mwenyewe ni wa huku huku kwetu Mombasa, Kenya. Sasa kapata mtoto half caste, Mjerumani Mkenya, na mashallah tabarakallah, mtoto kazaliwa na siha njema na jismi iliyo nzuri. Wakasema acha tumuite daktari tu awe akija akimshughulikia kuku huku nyumbani. Daktari kaenda kamshika mtoto akasema, ah, jitoto hili si mchezo. Daktari asema ajabu, siku haikupita mtoto alikata roho. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: العين حق ولو كان شيء سابق القدر لسبقته العين وإذا استغسلتم فاغسلوا.
Ibn Abbas radhiallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kijicho ni kweli, kijicho hakina dhihaka, kijicho kinapasua, kinaangamiza, kinadidimiza. Na akasema, na lau pangelikuwa na kitu ambacho kingekuwa ni chenye kuitangulia kadari, yani kuishinda kadari, basi kingelitangulia kijicho. Munapoajibishwa kuoga mutibu kijicho, basi mfanye hivyo. Binafsi mwaka wa 2015 mabega yalinishuka mie ndugu yenu, machozi yalinimwaika mimi, mwanafunzi mwenzangu niliyosoma naye madrasa, ahsan alqari, Qur'ani akisoma anatuliza sote, anaweza soma Qur'ani jisaji moja tusisamani, anyamaze, anatuongoa, nyoyo zetu zinapepesuka. Hakika alikuwa akipata shajaa sana, anatuzwa sana, lakini ghafla binvu napishana naye teja alihifadhi Qur'ani kifuani, teja. Inamkinika hii? La hasha wakalla, tayari yashamsibu madhara ya husda. Kwa nini? Haiwezekani leo unakuwa muhifadhi wa Qur'an, ghafla bin vu unabadilika kwa hali isiyoeleweka, unaingia katika uteja. Na yeye ni mmoja wa mifano ya wengi tu, wengi tu. Kijana anakataa shule tu ghafla ghafla hivi hivi tu, hataki tena kwenda, baba haelewi, mama haelewi, mbona hutaki kusoma? Basi tu nimechoka mimi, basi nimechoka tu mimi. Anakaa maskani kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye ni kuomba teni tu, oya mwana kumi, oya mwana atuli, basi tu yeye school fees kalipiwa zote, anashughulikia masomo, lakini hataki tena, ashakata kamba huyu. Kumbe ikipigwa darubini ya macho ya moyo unakuta kitambo miskini kijana ashatumiwa jini huyu, ashavurugwa tu asisome, potelea mbali. Na bahati mbaya watu waovu wenye shari miongoni mwao wanapenda kudadisi vijana walivyo. Elimu hii Kiislamu ni haramu, haikubaliki. Lakini hao watu wa kiza, hao watu wa mushirika wanasema ni nyota, wanaangalia nyota wao kama wao wanasema. Lakini sisi tunaamini kila kijana wa Kiislamu ana kipaji, ana tunu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu kamtunukia, lakini wao na uovu wao wanaitumia kama sababu, wanawavuruga vijana. Mmoja mashekh maarufu kiasi chake, mtaalamu kiasi chake, anatibu kijana hii wiki tu. Kijana anataka kufanya KCPE, anatetemeka, tadhani katiwa kwenye friji. Akiitwa hata yeye anashtuka moyo po, hayuko tayari kushika kalamu afanye mtihani. Iweje? Miaka yote hii ana tulivu, class 1, class 2, class 3, class 4, class 5, class 6, class 7, hasumbui. Anakuja kusumbua tu wiki ya kufanya mtihani. Hii inaingia akilini kweli? Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wali salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin. Sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-amajid, hizi ndizo hali tete za vijana wa kileo wa Kiislamu. Kijana mkubwa ana miaka 25, 28, 30, kujitegemea ajui, akili yake akili changa, akili yake akili ndogo, hana mawazo. Kumbe kitambo kesha husudika. Mmoja wa vijana kutoka Shanzu anasimulia habari zake, asema mimi nimeoa nikiwa kijana, ghafla bin vu, nikamshukuru Mwenyezi Mungu, nikaoa, nikaanza kizazi, sehemu ninayofanya kazi nikapandishwa cheo, maisha yangu yakabadilika yakawa mazuri. Mimi nikanunua gari. Mtaani kwetu hakuna yeyote mwenye gari, si kijana, si mzee, si mume, si mke, isipokuwa mimi. Lakini nisijue kuma mimi nahusudika miskini, sijui kisomo wala adhkar wala nyiradi wala kinga, mie miskini. Ninapoingia nyumbani wananipangia laini watu, nadhani ni mheshimiwa ama ni mwanasiasa maarufu anapita njiani. Nisijue kumbe nilikuwa mie nahusudika tu, hakuna chengine. Ghafla bin vu, akili yangu ilibadilika, nikapigana na bosi kazini, nikampiga sana, nikamuumiza, akanifuta kazi. Ghafla bin vu, gari langu likapata ajali, nusra nife. Maisha yakaanza kwenda senge na munenge, mgonjwa, nisijue mie naugua kipi mwilini mwangu. Sasa nimesambaratika ustadhi, mimi niangalie, niko duni thamani, mimi sikuwa hivi. Hasadi inawamaliza vijana wa Kiislamu, vijicho vinawamaliza vijana wa Kiislamu, uchawi unawamaliza vijana wa Kiislamu. Yupo kijana mmoja Mwandoni hapa, ni mtu wa pikipiki, anapata riziki yake vizuri, kajenga familia yake vizuri, analia, anaandamwa, hajielewi, saa ingine akili yake inaruka, mara ipo mara haipo, lala mpaka tano, saa 6, jua kali, kwa kura kazini hawezi, mwili hautaki, na wala akienda hospitali unaambia infection, infection, tatizo hawalioni. Hivyo basi, ndugu zanguni wapendwa, hatuna namna nyingine ila vijana wanapaswa wajiami, ila vijana wanapaswa wajitambue, ila vijana wanapaswa wajisimamie, kwa sababu kama ni hasad haikubaliki fika ndani ya ulimwengu wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhana anawauliza swali balagha mahasidi ambao wanawahusudu watoto wa wenyewe. Mzee mmoja anasimulia, mimi nilipokuwa na watoto 10 nilimshukuru Mungu sana, mke wangu anazaa bila shida, wana wanapangana mithili ya ngazi.
Lakini hivi sasa watoto wangu 9 wote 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 mateja, kasoro mmoja tu. Ukifanya darubini ya moyo, ya macho ya moyo, utapata majibu tu. Hasadi, kijicho na uchawi ndio umevuruga familia hii. Famadha naf'al ala dhalik, sasa tufanyeje vijana? Manake kweli vijana wanalia sana. Do siku hizi kunoma, wanasema mpaka wao wenyewe. Vijana wa kimadarasa walishika magogoni wakisema, imani bana, tuombeni dua sisi. Mimi nami nilikuwa ustadhi madarasa fulani, wanasimulia tuombe, hii si hivi hivi, hii si akili yetu. Wanasema, lakini kujinasua hawawezi. Ni muda mwafaka ahbabi alkiram kujinyanyua katika hali hii ya halaki. Ni muda mnahasabu vijana wenzangu kujitoa kwenye shimo hili la hasadi. Niombeeni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kupitia ruhusa ya wasimamizi wa msikiti huu mtukufu, Ijumaa inayokuja tutaeleza ni vipi vijana wakabili hasadi, vijicho na uchawi. Nafikia wakati hasadi mpaka misikitini, watu wanahusudiana. Yuko mmoja siku moja anaoa akaanguka po, ghafla ameanguka. Yani kumbe hivi mtu anakwambia mashallah mashallah haitoshi, alf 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 mabruk, alf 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 mabruk. Kumbe katika moyo hakuna kitu. Moyo, ulimi unasema mabruk, moyo unasema uharibikiwe. Inshallah Ijumaa inakuja tutaeleza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu ni vipi tujinasue, ni vipi tujitatue, ni vipi tujiimarishe. Sababu shubanu lyaum rijalu ghada, vijana wa leo ndio waume wa kesho. Jamii ikikosa mustakbal mwema wa vijana, sio jamii imesambaratika. Tuna jukumu, tunapaswa, tunalazimika sisi tutengeneze mustakbal wa vijana ili kesho ya mujtamaa wa Kiislamu uwe mzuri na imara. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allah.